Mazungumzo ya kimichezo na burudani zaidi. Mimi naripoti kutokea hapa mitaa ya stesheni na mbele yangu niko na mchungaji wa Simba Sports Club. Mchungaji, heri.
Mungu ni mwema sana.
Uzima lakini.
Tunamshukuru Mungu. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Simba bingwa.
Unasema?
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Simba bingwa.
Mmeanza kuiga na nyie ya bosi GSM.
Ile tushaivunja ile, ishaisha ile. Ile ishaisha ile. Na gorofa lijengwi. Na gorofa lijengwi. Mimi nakwambia. Gorofa lijengwi.
Itarejea huko kwenye gorofa ambako halijengwi. Nianzie hapa bwana. Kesho mnyama Simba Sports Club anakwenda kutupa karata yake ya 4 kwenye ligi kuu Tanzania bara dhidi ya wagosi wa kaya Coastal Union.
Mechi itakuwa ni ngumu sana. Hasa mechi ambayo tunaenda kuchezea Meja Isamuhyo. Meja Isamuhyo sio sehemu za rafiki kwetu, ni sehemu ambayo ni ngumu mno. Sababu mwaka jana tumekosa ubingwa tu kwa Meja, watu wamesahau. Mechi ya Yanga 2-2.
Meja Isamuhyo.
Meja Isamuhyo. Mechi na Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar.
Wapi?
1-1.
Meja Isamuhyo.
Meja Isamuhyo.
Kwa hiyo ubingwa sisi tuliwaachia wapi? Lakini tulivyoenda KMC, mechi zote tulishinda. Zilikuwa ngumu lakini zote tulitoboa. Wai leo tena urudi kule. Ule uwanja una shida hizi tatu. Mvua ikinyesha tu hauchezeki.
Unasema mchungaji?
Mvua ikicheza, mvua ikinyesha, uwanja ule hauchezeki.
Ndio.
Umeona hiyo moja. Pili, ule uwanja si rafiki kwetu, hasa hata mipango tunayopanga ndani ya uwanja inakuwa inaenda nje. Mfano, leo tumepanga kwamba watu waingie kwenye vyumba, Yanga anataka kucheza jirani, anaenda kuvalia jirani. Maana sehemu sio sahihi.
Jumba la maajabu.
Wewe sehemu sio sahihi. Sasa sisi tunalazimisha tu kupeleka mechi kule. Tatu ni mbali. Unajua ujio wa KMC umeshaonekana kule ni mbali. Kwa hiyo ujio habari unazozipata uwanja utakaojengwa hapa Magomeni inaonekana tena KMC ni mbali. Hujanielewa.
Rekodi hiyo.
Sasa hivi panaonekana kwamba Meja Isamuhyo, uwanja wa Uhuru, Chamazi ni away. Simeelewa? Home panaonekana wapi?
KMC.
KMC. Kuna uwanja nasikia sasa hivi unataka kujengwa wapi? Nyumba zinanunuliwa Magomeni hapo. Panajengwa ground. Kwa hiyo pataonekana tena KMC nako ni mbali. Umenisoma mpaka hapo?
Kuelewa sasa hapo yuko.
Kwa hiyo sisi Simba ili tuweze kuchukua ubingwa lazima turudi KMC.
Simba Sports Club ili iweze kuchukua ubingwa
turudi KMC. Mimi naangalia hivi na maana.
Maana gani hapo mchungaji?
Mimi nilikuwa tusende Uhuru. Ni kweli wakaitoa timu wakaipeleka wapi? Lakini Meja Isamuhyo sio sehemu sahihi. Sehemu sahihi ni KMC ndio sehemu peke yake Simba anaweza kuchukua ubingwa. Sababu hizi vitu ambavyo Yanga anavitumia pale Uhuru nani KMC vitatufeva hata sisi.
Ndio.
Hawezi kuweka ubao, maana ubao unamrudia yeye mwenyewe, kwa sababu unacheza leo Simba za kesho. Unanisoma mpaka hapo?
Kuelewa vizuri hapo.
Hiyo moja. Pili, ukiwa KMC una uhakika wa kushinda, kwa sababu hata mashabiki wengi wanajaa uwanjani kwa sababu ni jirani. Meja Isamuhyo kumtoa mtu kumpeleka kule sasa hivi. Yaani timu hiyo inafanya vizuri sana. Na watu wana Simba kama sisi ndio tunaweza tukaenda. Lakini kwa mtu hivi kwenda kule inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi bado nawashauri viongozi wa Simba. Hakuna ubaya, hawajachelewa. Mechi warudishe hapa. Tubalane na Yanga vile vile. Anatoa mguu, sisi tunaingiza mguu.
Mnamtaka Yanga Afrika huyu.
Anaingiza mguu. Yanga Afrika huyu. Yeye anatoa mguu, tunaingiza mguu.
Hii Yanga Afrika ya dozi kuanzia 3 na kuendelea.
Hiyo dozi kwa hao.
Wewe si ushachukua lakini.
Nasema hivi, dozi kwa hao sio Simba.
Na wewe ulishachukua.
Sasa mashindano yale sio
Unakumbuka nini mtu anapokuambia jina Albert Kangwanda?
Ni mchezaji wa kawaida sana. Sisi tuna wachezaji wa dirisha dogo. Hawa hatari hao sasa. Sisi tuna wachezaji wa dirisha dogo. Sisi kuona Simba shaini. Simba akishaini, mpeleke dirisha dogo. Dirisha kubwa Simba hawezi chochote miaka nenda rudi. Dirisha dogo Simba anashaini siku zote. Na first 11 ya Simba mpaka sasa hivi na dirisha dogo.
Ndio hatupingi hilo.
Sio unaelewa mpaka hivyo?
Kuelewa.
Na dirisha dogo hili hili. Kwa sababu dirisha dogo hao ndio watakao pa Simba ubingwa mwaka huu. Hawa watakuwa bingwa. Kule Libasse, huko Oura, pale Chama, hapa Mpanzu.
Ndio hao watakao ubingwa.
Hao watakuwa bingwa safari hii. Hii ndio Simba anayokuambia kwenda kuchukua ubingwa. Ni Simba ambayo uangalie dakika 15 inapocheza, inacheza mpira wa kasi sana. Ambao kama una roho nyepesi unaweza kutoa timu. Waulize Yanga Zanzibar watakwambia. Dakika 15 zilikuwa za moto. Mpaka yule kocha anamuita kocha nani sijui. Mpiga miti sijui, mpiga nini sijui.
Manqoba mpiga Mpiga miti.
Manqoba sijui nini sijui miti. Akauliza hii ndio Simba anayokutana nao, Simba ingi ipi? Dakika 15 za moto.
Maana yake ni nini? Ushauri wangu tena kwa viongozi wa Simba, mechi turudishe Meja, turudishe KMC. Meja Isamuhyo sio sehemu sahihi kwetu, hasa tukiwa tunatafuta ubingwa, sio sehemu sahihi hata kidogo, ni sehemu ngumu sana. Ila akaendelea kunipuuza maneno yatakuja kuyaamini baadaye kwamba mchungaji alisema kitu.
Bwana, umewaona pasina shaka majirani zenu Young Africans wametoa taarifa kwa umma hapo jana usiku. Yeyote anayetaka kuchukua tenda kwa ajili ya kuitengeneza ghorofa 12 za klabu ya soka Young Africans, basi barua iko pale mezani ndani ya makao makuu ya klabu ya soka Young Africans, lakini pia vile vile maelezo yamejitosheleza. Na waonaje Young Africans hawachekeshi, wamedhamiria kweli kweli msimu huu.
Pale hakuna mjengo. Yanga uwanja wa nani? Ile nani? Gorofa wajengi. Sasa kama tulidanganywa sisi, tukaambiwa kesho mkandarasi anaingia site. Au umesahau? Siku uzinduzi uwanja bana. Kesho mkandarasi anaingia site. Au kuwepo siku ile? Wewe siku ulikuwepo. Mkandarasi anaingia site kesho, uwanja unajengwa. Je, uwanja uliona hata kijiko limekuja hivi? Mpaka leo hamna kijiko, hakuna simenti, hakuna nini. Imekuwa sehemu ya watu kwenda kujisaidia. Sio, umeelewa? Hiyo moja. Leo hii unamaliza hili unadangia wengine tu unataka kujenga gorofa. Unajenga gorofa mchezo. Uwanja tu wa chini umekushinda. Unataka kupanda juu, utaweza? Acha hadithi hizo bwana. Hizo hadithi achana nazo bwana.
Young Africa
Huyu bwana aache kutudanganya. Leo hii uwanja wa chini wa ardhi flat umeshindwa. Leo tujengee kwenda juu. Uongo mwingine bwana. Kuna uongo unaweza kutengeneza ukakaa sawa. Hili hujalimaliza. Unatuletea propaganda nyingine. Basi anzisha hili. Tulione process zake. Hapo ndio tuambie wanajenga watu wa kuelewa.
Nyie mjaona vifusi pale?
Kama ndio design na uwanja sasa hivi ujengwa na vifusi kishe. Shehe wangu sasa hivi mambo yamebadilika. Viwanja sasa hivi vinajengwa kwa kutumia mataruma, kwa kutumia nini? Kufunga, kwa kutumia nati. Siku hizi viwanja vya vifusi vishapitwa na wakati au vya simenti. Mimi Yanga niliona makontena yametua matatu. Nikamwambia wanajenga uwanja. Sasa uwanja siku hizi unafungwa na nati. Uwanja wa vifusi si simenti, si zege. Ni viwanja vya zamani. Dunia leo inavunja viwango wa nati. Pale Yanga nikaona container tatu zinashuka, kwamba kweli ground inajengwa. Kwa sababu kinafungwa huku, kinafungwa huku, kinafungwa huku, uwanja unasimamishwa, biashara imeisha. Sio, unaelewa? Umeona uwanja wa Arusha ule? Kuna zege pale. Ule uwanja wa Samia Suluhu, ule wa Arusha. Hakuna zege pale. Nati tupu. Ndio uwanja ambao nimeona ambao nikitamani Yanga ungeujenga. Au ningeona Yanga ungeujenga. Hiki cha ajabu leo hii wanakuambia nataka kujenga ground, yani gorofa 12 kwenda juu. Mimi nafariki kwanza kabla. Nafariki alafu nafufuka tena.
Yanga Afrika wakifanyaje?
Nafariki tena eti Yanga ajenge nani kule juu kule. Wapanda lift. Wewe. Hiyo kitu hakipo. Hiyo kitu haiwezekani. Haiwezekani Yanga akajenga gorofa wakati uwanja bado hajajenga, haiwezi.
Haiwezekani.
Haiwezi.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili hapa kwa upande wangu.
Bwana, unanielewa? Never. Yanga hawezi kujenga gorofa. Never, hawezi. Sikize maneno yangu nakwambia mimi. Wapanda lift mpaka kule juu. Wewe, mchezo ni. Lift una switch, unaingia Yanga Afrika. Wajenge gorofa. Mimi nakwambia hivi, Yanga hawajengi gorofa kamwe. Hivi hawajengi.
Wakijenga utahamia Yanga.
Nakwambia hivi, hawajengi, sio kuhamia tu. Hawajengi.
Wakijenga unaweka ahadi gani?
Wameshindwa kutengeneza.
Wewe unaweka ahadi gani kama wakijenga?
Mimi nikueleze kitu.
Wakijenga unaweka ahadi gani?
Nafariki afu naamka tena. Yanga ajenge gorofa.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Wewe gorofa.
Kile kitu ambacho kinawezekana.
Wewe Wewe gorofa mchezo. Eti akajenga gorofa. Gorofa wanasikia wanasema ground ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya ngapi? Sio wewe. Hiyo kitu haipo. Kama ground tu ya chini imeshinda kusafisha sehemu. Mimi ningekuwa engineer muda sikudanganya. Ile ni wapumbaza kwa sababu tunawapumbaza tu wale. Napiga chura hapo na natafuta nyasi bandia naweka chini kisha. Sasa nataka ground hiyo hapo. Hapo tumekuwa hata hiyo yenyewe haipo. Leo tu tuambie eti Yanga anajenga gorofa wewe unakubali?
Mimi naomba nimalize na hili mchungaji, kwa upande wangu. Tuache ushabiki, tuweke kando. Tuzungumze mpira. Tuache nini?
Ushabiki.
Tuweke Tuzungumze Una Libasse Gueye, una Albert Kangwanda.
kando. mpira.
Unahitaji matokeo kwenye kikosi chako. Nani anaanza zaidi yake? Tuache nini?
Tuache matokeo. Sasa tuzungumzie mpira. Sasa tuzungumzie mpira.
Sawa.
Hao tuzungumzie mpira. Yanga wametia hela. Tuzungumzie mpira. Wewe ndio kweli?
Yanga wametia nini?
Wametia pesa.
Wametia hela, mtu asikudanganye, Yanga wametia hela. Yanga wana wachezaji wa second. First, second.
Second.
Sasa hapa nini angalia na comment niangalie kwa makini. Kama una akili kama box huwezi kunielewa. Yanga wana wachezaji wa first na second.
Sawa.
Simba wana wachezaji wa first.
Simba
Wana wachezaji wa first. Wa second hawana. Hapo inabidi sasa, hapo inabidi uelewe, yaani mtu upate mtu wa mpira sana anayekuelewesha.
Mnieleweshe kidogo kwa faida ya wasikilizaji.
Narudia tena. Mtu wa mpira kwa aina hizi kuna oya oya.
43.
Yule anataka habari tu.
Sawa.
Injinia gorofa linajengwa linajengwa. Yeye yumo tu.
Sawa.
Hajui litajengwa jengeje afahamu.
Sawa.
Alafu kuna mfia timu. Yaani hata kidanganywa yeye yumo. Yaani yeye ni uongo, yeye yumo. Alafu kuna namba tatu ndio sisi sasa. Washabiki alafu watu wa ndio wanayekueleza kweli kwamba Yanga wana first na sisi tuna first 11.
Watu wa mpira Na second.
Umeelewa sasa hapo?
Yanga Afrika wana first na second.
Sawa, sisi tuna first 11.
Alafu Simba Sports Club mna first 11.
Ndio mziki unapokuja hapo sasa. Ndio pale bila kuonekana kwamba hao mabwana wametia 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 pe wametia pesa.
Wametia pesa. Wametia pesa. Sasa wewe
Mfano mimi nakwambia. Kuna watu wako baoni hawajatoka. Azizi bado. Umeelewa? Yule bwana bodaboda yule bado.
Sasa Mzizi.
Mzinze bado. Umeelewa?
Kwa mujibu wa taarifa za awali amesema watacheza.
Pili. Ngoja kwanza bado. Yaani bado wako pako benchi, si ndivyo?
Hawaja
Alafu kuna Dickson bado yuko benchi.
bench. Alafu kuna Sele
Alafu kuna Sele tena yuko.
bench.
Au unanielewa mpaka hivyo?
Nakuelewa vizuri.
Bwana huyu jamaa wetu ana Ngwanda.
Kangwanda.
Sio unaelewa mpaka hivyo? Alafu upande huku kuna jamaa mmoja anaitwa Yao Yao.
Yao Yao fullback huko kuna
Si umeelewa? Kwa sababu Yao Yao amerudi kabla hajasajiliwa kama kipindi kile. Yaani kwa kasajiliwa upya. Msumbufu mbaya mno. Bwana unanielewa mpaka hivyo?
Nakuelewa vizuri.
Umeelewa?
Hapo kimpira sasa.
Sasa tunazungumza hapa kimpira. Mimi ni mchungaji.
Ndio.
Nikizungumza ukweli nazungumza ukweli.
Sawa.
Umeona bana, ukweli ndio huo. Wenzetu wamepata first na kwa hiyo anayeumia akiingia ni Shabalala yuko benchi. Haya, huyu jamaa mwenye mguu kama mbuni anaanza. Umeona? Kwa akiumia yule Shabalala anacheza.
Kama mbuni nani?
Yule mkongo yule mrefu yule. Umeona? Watu mmoja yuko kule.
Eh.
Bwana, umeelewa? Kwa namba inawatoa ambao wote wana watu.
Wawili.
Umeona? Na wana class.
Class.
Umeona? Ndio kitu najaribu kuelekeza kwamba wenzetu wana first na second. Hutamkuta mtu mwingine anasema anakueleza maneno. Yaani yeye ndio anakuambia hawa watu wawili wanaosumbua. Oya oya na nini? Na mfia timu. Yaani yeye kitu anakiona sicho, yeye anaangalia chenyewe. Kwa hiyo jambo nilikwambia ni kweli. Kwa hiyo wenzetu wana second. Sasa kwenye klabu bingwa barani Afrika kwa aina ya wachezaji ambao wapo, mtashangaa sana Yanga kama klabu bingwa Afrika hatafanya vizuri. Na itabidi wamfukuze hata engineer.
Kama Yanga Afrika.
Kwa sababu kila mtu yuko pale, utashindaje? Sisi kila mtu yupo. Lakini je, akiumia mwenzako anaingia nani? Anaingia Mgunda. Unanielewa lakini?
Nakuelewa vizuri.
Unanielewa mpaka hapo?
Simfikirie vibaya, anazungumza mpira huyo.
Na umeelewa mpaka hapo? Haya, mtu ambaye tulikuwa naye sisi ambaye tulikuwa tunasema kwamba anaweza kukupa magoli ya design yoyote hata kumuingiza kipindi cha pili, Sele.
Sawa.
Jamaa wakaruka ukuta usiku, wakaja wakamuiba, wameondoka naye. Sasa jinsi ya kumtumia sasa inakuwa shida. Kwamba nguo ameacha huko, atatembea uchi, ndio anabembeza, rusha nguo, rusha nguo, ndio mpaka sasa hivi. Ndio mazungumzo yanaendelea. Mazungumzo yanaendelea. Maana yake wanaye mwili yuko kule, roho iko wapi? Iko Simba. Mpaka Simba walizie ndio Yanga anacheza kule, hawezi kucheza. Sele huyo. Wewe unanielewa mpaka hapo?
Huko kote
Wewe sasa kinachopiganiwa sasa hivi ndani ya nchi hii mpaka mida hii kwenye mpira wetu ni first na second. Je, akiumia huyu unampata nani? Leo hii kaumia Duchu. Umeona bana?
Nyekundu kapewa Duchu.
Kaza kaanza nani?
Anaanza Chilambo.
Chilambo. Haya, huku upande huku Kibabage Yuko majeruhi kwa sababu tumepigwa mbavu zote huku na huku.
Kibabage. Yuko majeruhi. Kibabage majeruhi.
Umeelewa? Sasa niambie siku sasa.
Kaanza kuchukua.
Haya, inatokea sasa umeme anapigwa sasa nani? Mwenye timu yake. Anayeendesha timu yake. Mwenye Simba yake. Ndio siku za umeme mwa na kirudi chenyewe tunakizimia hapo hapo. Wakimpa tu mwenye timu yake. Na siku hiyo Mwenye timu yake sinajulikana.
Nani sasa huyo? Nani?
Mwenye timu yake siku anapewa umeme.
Nani?
Na kidude tunakizimia hapo hapo.
Nani? Chama
Mwenye timu yake sinajulikana bana.
Nani?
Hataki kuelewa mwenye timu yupo.
Yaani huyo ndo anaamua Simba ishinde, Simba icheze hivi, Simba ifanye hivi, sio Chama.
Libasse.
Huyo Libasse baba anakimbia kama endi. Injinia anasema huyu bwana kama inawezekana sisi wana Yanga wako razi watu hata bilioni 100 wamchukue na Libasse. Libasse habari nyingine, anakimbia kama anaenda huko anarudi. Libasse sasa ana wachezaji watatu wa Yanga Afrika.
Sasa mimi
Libasse yule Nangwanda, yule Shehe, umeona yule Shehe, yule nani pamoja na Peter sasa yule. Wote watatu sasa na mtu Libasse.
Sasa
Libasse anaweza kupa magoli ya huku, tulia kwanza. Libasse anaweza kupa magoli ya huku, Libasse anaweza kupa magoli ya huku na ya kona vile vile. Yule mwamba yule.
Mimi
Ile ni namba 3 kwa Mtulu, 3 in 1.
Sasa hii mtu muondoe pale Libasse Gueye, tumweke Yanga Afrika. Hapo Simba ndio inasalia kama ilivyo.
Ah bwana, kizunguzungu. Leo tutoe Libasse. Kwanza yule mimi kila siku nampiga magoti. Kwanza asipewe kadi, pili asiumie. Asipewe kadi, pili Ah bwana, ile habari nyingine.
akiumia Libasse tu.
Yule ndo anaamua Simba icheze vipi, Simba ishinde shinde vipi. Na kwa siku akiamua sasa leo naomba kupa magoli, nakupa magoli ya pembeni. Mpaka amue yule bwana yule. Kila siku namuombea yule bwana, kila siku. Kuhakikisha asipate kadi wala asiumie ndani ya Simba Sports Club.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana, Mungu aibariki Simba Sports Club. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana, Simba bingwa.